Kishki TV, nuru ya dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yaumiddin, wa ba'd. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha darsa ya Bulughul Marami, na kama ndio kwanza unaungana nasi, basi ni kipindi hewani cha darsa ya Bulughul Marami na kupitia TV yako pendwa Kishki TV. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala, katika mwendelezo wa darsa yetu tutasoma hadithi nambari 65, na ungana nami kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Kwa taufiki ya Jala Jalia tutasoma hadithi nambari 65 kwa kuanza na kuisoma matini ya hadithi na kisha kuitarjama kwa lugha ya Kiswahili na kisha kuielezea hadithi kuanzia usahihi wake na kisha kuelezea maana ya maneno mageni na hukumu mbalimbali zinazopatikana katika hadithi hii, ikiwemo pia kama patakuwa na khilafu ya wanachuoni tutagusia kwa muhtasari biidhnillahi tabaraka wa taala. Haya, sambamba nami tuanze kuisoma hadithi hii. Bismillahir rahmanir rahim. Qala almuallifu rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha wajada ahadukum fi batnihi shay'an faashkala alayhi akhraja minhu shay'un am la fala yakhrujanna min almasjidi hatta yasma'a sautan au yajida riha. Akhrajahu Muslim. Kutoka kwa Abi Huraira Abdurrahman ibn Sakhari ad-Dausi, raza Allah ziwe juu yake, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, atakapopata mmoja wenu tumboni mwake chochote kikamtatiza, je, huu mgurumo uliotoka tumboni, je, kumetoka kitu chochote au hakijatoka chochote? Basi atulie pale pale, aendelee na ibada yake ya swala. Fala yakhrujanna min almasjidi, asitoke msikitini, kwa maana asiache, asikate swala yake, hatta yasmaa sautan au yajida riha, mpaka asikie sauti ya kile kinachotoka au aweze kunusa na kushumu harufu. Amepokea hadithi hii al-Imamu, amefanyia takhriji hadithi hii al-Imamu Muslim. Maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii, idha wajada ahassa shay'an, maana ya wajada hapa atakapohisi, kalqarqar, kama vile mgurumo, bitaraddudi rihi fi batnihi, kwa kusogea sogea upepo au kunguruma tumbo. Fa ashkala alayhi, ikamtatiza, iltabasa alayhi al-amru, ikamchanganya. Awajada naqidhu lilwudui am la, amefikwa na kinachotengua udhu au hakijamfika. Fa ashkala alayhi sautan au rihan, mpaka asikie sauti au anuse harufu. Ai sauta rih, asikie sauti ya kutoka upepo, inda khurujihi minad-dubur, kutoka katika sehemu yake ya nyuma, au intanna rihuha, au kukatoka harufu mbaya ya upepo. Hapa sasa atapata uhakika na ile shaka aliyokuwa nayo itaondoka, ndipo anaweza akaacha sala yake na kwenda kuchukua udhu. Fiqhi na ahkamu zinazopatikana katika hadithi hii.
Hadha alhadithu ahadu adillatu alqaidatu alkulliyati alkubra. Hii hadithi ni moja ya qaida za kiusul ambazo zinaitwa qaidatu alkulliyatu alkubra. Wa hiya alyaqinu la yazulu bishak, yakini huwa haiondoshwi na shaka. Una yakini wewe umeswali sala ya alasiri, ule wasiwasi unakujia, niliswali jamaa, niliswali na peke yangu, isikupe tabu. Wewe una yakini kwamba ulishaswali, lieshi atika shaka. Kwa nini kujie shaka? Ile shaka ondokana nayo, bakia na yakini yako. Ukapata wasiwasi, umechukua udhu, umekoga, sasa wasiwasi ukakujia, nilitengukwa udhu au sikutengukwa udhu? Huu wasiwasi achana nao, bakia na kwamba wewe ulishachukua udhu. Unayakini kwamba ulifanya tendo la ndoa, ukaja shaka, je, ulikoga hukukoga? Bakia na kwamba ulifanya tendo la ndoa. Sasa huu wasiwasi ulikoga hujakoga, ondokana nao, nenda kakoge. Hii ndio maana ya hii kaida ya kiusul ambayo alyaqinu la yuzalu bishak. Ukisha kuwa na yaqini, hiyo shaka itakayokujia haiwezi kaondosha yaqini iliyokuwa tayari imeshatangulia. Falyaqinu huwa tumaaninatul qalbi, yaqini ni moyo kutulizana, ala haqiqatu shayn, kwamba una uhakika wa jambo fulani tayari umeshalitekeleza au limesha kufika. Kile kinachokuja cha pili kinyume chake ni shaka ambayo haina nafasi mbele ya yaqini. Falidha fa innal amra almutayaqanu thubutuhu la yartafi'u illa bidalilin qati'. Kile ambacho kimetangulia kwa yaqini hakiwezi kikaondoka na isipokuwa kupatikane dalili iliyokuwa haina shaka ndani yake. Wala yuhkamu bizawalihi bimujarradi shak, ile yaqini haiwezi kahukumiwa kwamba imeshaondoka kwa kitendo cha kupatikana shaka baada yake. Kadhalika al-amru almutayaqanu adamu thubutihi, pia vile vile jambo ambalo na yakini hakija kuwepo, wewe hujawahi kwenda hija, ukaota ukawa na wasiwasi, hivi hii ndoto ndo inaniambia nishawahi kwenda hija au mimi nimesahau. Hiyo ni shaka ndugu yangu, achana na wewe kuota na kupata wasiwasi. Yakini ni kwamba hujawahi kupata hata cha kukupeleka airport kwenda kukata tiketi. Sasa unakuwa na wasiwasi wa nini? Bakia na yakini yako, hujawahi kwenda haji. Utakapopata mali utakuja kwenda haji ya lazima. Ewa lianna shaka la yuqawamu. Kadhalika al-amru al-mutayaqqanu adamu thubuti, pia vile vile jambo ambalo unaliyaqini ya kutokuthibiti kwake, la yuhkamu bithubutihi bimujarradi shaki, hakiwezi kikahukumiwa kuthubutu kwake au kupatikana kwake kwa kitendo tu cha kuwa na shaka na wasiwasi. Lianna shaka, kwa sababu ya shaka, la yuqawamu liyaqini, haiwezi kalinganishwa na kushindanishwa na yaqini. Yaqini ni kitu cha uhakika, alafu shaka ni kitu ambacho hauna vithibitisho vyake. Fala yuaridhuhu thubutan wala adaman, haiwezi ikakinzana na yaqini kuwepo kwake au kutokuwepo kwake. Qala al-Imamu Nawawi, al-Imamu Nawawi anasema hadha al-hadithi aslu min usuli al-islami, hadithi hii bwana ni hadithi ambayo ni msingi katika misingi ya Uislamu. Wa qa'idatun adhimatun min qawaidil fiqhi, ni qaida miongoni mwa qaida za kifiqhi. Wa hiya anna al-ashya'a, hapa inamaanisha kwamba vitu yuhkamu bibaqaiha ala usuliha, vitahukumiwa kwa kubakia kwake katika asili yake. Huyu mtu tunamjua hajafanya kosa lolote, atabakia kwamba hajafanya kosa lolote mpaka vije vithibitisho na viainishi na viashiria kwamba amefanya kosa. Huyu mtu tunajua ni Muislamu, hatuwezi tukawa na wasiwasi kwa kuwa labda hatujashirikiana naye baadhi ya mambo kwamba alisharitadi, mpaka kwanza tuthibitishe kitu cha pili. Hatta yutayaqanu khilafu dhalika, mpaka tupate yaqini na tofauti na vile tulivyokuwa tunajua mwanzo. Wala yadhuru shakku tari'un alaiha, Wala ile shaka itakayojitokeza mbele ya kile ambacho tayari tulishakuwa na yakini nacho haiwezi kadhuru yakini ambayo tayari ishatangulia. Famin dhalika, miongoni mwa hivyo, mas'alatul babi allati warata fiha alhadithi, ni masala ya huu mlango ambao tayari imeshakuja hadithi. Wahia, nayo sio mingineyo, anna man tayaqana tahara, ya kuwa hakika yule ambayo tayari ashakuwa na yakini kwamba yeye alishachukua udhu, wa shakka fil hadathi, na akawa na shaka kwamba yawezekana ashatengukwa na udhu, hukima bibaqaihi ala tahara, atahukumiwa kwamba yeye amebaki kuwa na tahara mpaka ije yakini ya kutenguka udhu. Wala farqa baina husuli hadha shaki fi nafsi sala au husulihi kharija sala, wala hakuna tofauti kwamba hii shaka iliyomjia imekuja katika hiyo hiyo sala au nje ya sala, Hapa haiwezi kafanyiwa kazi hiyo shaka. Al-aqlu salim yuayidu hadhihi alqaidata alshar'iyya, akili salama itaunga mkono moja kwa moja hii kaida ya kisheria. Dhalika anna alyaqina aqwa min ash-shak, kwa sababu yakini siku zote ina nguvu zaidi kuliko hata shaka yenyewe. Idha khuyila ila al-insani annahu kharaja minhu shay'a, idha khuyila ila al-insani annahu kharaja minhu shay'un naqidhu lilwudu, itakapomjia picha sura kwa mtu ametengeneza mazingira ya kwenye fikira tu, sio kwamba ni uhalisia, kwamba kumetoka kitu chenye kutengua udhu. Wa ashkala alaihi akharaja minhu shay'un am la, akawa imemtatiza, je, kumemtoka kitu au hakujamtoka? Fal aslu, itabakia asili katika huyo mtu baqa'u taharatahu, kubakia tahara yake. Fala yubtilu wudu'ahu, wala haiwezi kapatilika udhu wake. Wala yanfatilu min salatihi hatta yatayaqana annahu kharaja minhu shay, wala hatakiwi kuondoka katika swala yake mpaka apate yakini kwamba ni kweli kitu kimetoka. Atapataje yakini? Kwa kusikia harufu ya kile kilichotoka au kusikia sauti ya kile kinachotoka. Lianna al-yaqina la yazulu bishak, kwa sababu yakini haiondoshi na shaka. Waqad bawwaba al-Bukhari rahimahullahu ta'ala lihadha alhadithi biqawli babu la yatawaddau man shakka hatta yastayqana, mlango unayohusu mtu hapaswi kutawadha kwa kupata na shaka mpaka apate yakini kwamba udhu wake umeshafanya nini, umeshatenguka. Allahu akbar, hadithi adhimu sana hii. Anna riha alkharija min ad-duburi, hapa tunapata picha, kumetajwa kutokwa na upepo unaotokea wapi? Utupu wa nyuma. Bisautin, kwa sauti, au bighairi sautin, au pasina sauti lakini ikaja harufu. Naqidatu lilwudhu, huo upepo uliotoka unatengua udhu. Sasa mimi nitoe faida fupi ambayo mtaniwia radhi kwa lugha ambayo naweza nikatumia kama haitokuwa ni sahihi sana kulingana na makamu ya kipindi hichi na TV yetu adhim. Kuna hali zinawafika baadhi ya kina mama na hasa wale ambao wameshafikwa na kujifungua kwa mara moja au mara mbili na kuendelea, huwa wanafikwa na sauti kutoka katika tupu zao za mbele. Hii sauti haihusiani na hii tunaoizungumzia hapa, na wanawachuoni wanasema kwamba hiyo haitengui udhu. Kwa hiyo hii ilikuwa ni faida taria, imezuka imenijia katika akili yangu. Anna arriha alkharijata min ad-duburi, harufu upepo unaotoka katika utupu wa nyuma, bisautin au bighairi sautin, iwe ni kwa sauti au pasina sauti, naqidhatu lilwudhu, inatenguza udhu. Ama unaotekwa sehemu nyingine haitengui udhu. Yuradu bisamai sauti wa wujudani arrihi fil hadithi tayaqunu min dhalika. Hapa inakusudiwa bisamai, kusikia sauti na kupata harufu katika hadathi ndiyo yakini ya kitendo hicho. Falau kana la yusma wala yusham, lau ingekuwa ni kitu ambacho hakisikiki wala hakinuswi, Watayakana bighairi hataini tariqataini, na akapata yakini kwa njia zisizokuwa hizi mbili, intakadha wudhuuhu wa inama khassahuma bidhikri likaunihima alghalibu. Akapata yakini kwa njia nyingine kwamba ameshatokwa na udhu, hapa pia atakuwa ametungua na udhu, ila zimetajwa hizi mbili kwa sababu ndio ambazo ni njia kubwa za kujua kwamba umetengukwa na udhu. Ndugu mtazamaji, naashiriwa hapa dakika za mapumziko zimefika. Tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejea tena kuendelea kuifafanua hadithi hii adhim ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, tunarejea tena baada ya mapumziko mafupi, na tulikuwa katika mwendelezo wa kusherehesha hadithi yetu, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi ni kipindi cha darsa ya Bulughul Marami kupitia Kishki TV, siku na wakati kama huu wa leo baada salatul asri kwa majira ya Afrika Mashariki. Ni hadithi inayozungumzia yule aliyosikia, aliyotatizika kwa kuhisi kitu tumboni mwake na akawa ametatizika. Je, kumetoka chochote au hakujatoka chochote? Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia asitoke mpaka kwanza asikie sauti au anuse harufu. Hapa tunapata katika hadithi hii taharimu linsirafu min as-sala lighairi sababin bayin, haifai kutoka ndani ya sala na kuikata sala yako pasina sababu iliyo wazi. Kupatwa tu na shaka na wasiwasi, hutakiwi kuondoka na wala kuikata sala yako. Jambo lingine, qala al-Khatabi fi al-hadithi hujjatun liman awjaba al-haddi ala man wujidati raihatu almuskiri min famihi. Hadithi hii ni hoja madhubuti sana kwa yule aliyowajibisha adhabu ya kunyukwa bakora kwa mlevi kwa kitendo cha kukutwa ananuka kinywa chake na inanuka pombe. Wa illam yushahidu yashrabuhu, hata kama yule aliyemtuhumu hajamuona akinywa pombe, kitendo cha kukuta ananuka kinywa, basi kunuka kwake hii harufu pia ni dalili na ni ushahidi kwamba amekunywa pombe. Wala shahida alaihi shuhud, na hata kama pia hawajatoa ushahidi mashahidi wengine, kitendo cha kunuka basi ni dalili na ni ushahidi tayari. Wala i'tirafu bihi, na hata kama pia yeye hajakiri, kutokukiri na huku kinywa kinanuka pombe, ile kunuka pombe pia ni dalili na ni ushahidi tosha. Ndugu mtazamaji, tuko hadithi nyingine tena na ni hadithi nambari 66 katika mwendelezo wa kitabu chetu cha Bulughul Marami. Hebu tuende sambamba mimi na wewe kuisoma hadithi hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Talqi ibn Ali radiyallahu anhu qala qala rajulun masistu dhakari au qala rajulu yamussu dhakarahu fi salati alayhi alwudu faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam la innama huwa bid'atun minka akhrajahu al-khamsa wa sahahahu Ibn Hibban wa qala Ibn al-Madini huwa ahsanu min hadithi Busra. Kutoka kwa Talqi ibn Ali radza Allah ziwe juu yake amesema mtu masistu, nimegusa utupu wangu, au qala rajulu yamusu dhakarahu fi sala, Kuna mtu anagusa utupu wake katika swala, alaihi lwudhu, je mtu huyu atapaswa achukue udhu? Faqala nabii saa sallam, Mtume akamwambia hapana, la inama huwa bid'atu minka, hiyo utupu ni kiungo cha mwili wako. Akhrajahu lkhamsa, amefanyia takhriji hadithi hii alkhamsa. Wasahahahu Ibnu Hibban, na ameisahisha Ibn Hibban. Waqala Ibn Madini, na Ibn Madini anasema huwa ahsanu min hadithi Bisra, ni bora zaidi mapokezi kuliko hadithi ya Busra. Darajatul hadithi alhadithu sahih. Qala fi talkhis, hadithi ni sahihi imesema katika talkhis. Rawahu Ahmad wa ashabu sunan, amepokea Imam Ahmad na ashabu sunan wa Daraqutni. Wa qala Ibn Madini huwa indana ahsanu min hadithi Busra, kwetu sisi ni hadithi bora zaidi kuliko hadithi alipokea Busra ambayo tutakuja kuisoma baada ya dakika chache. Waqala At-Tahawi isnaduhu mustaqimun ghairu muttarib, sanadi yake imenyoka wala haija kinzana kinzana. Bikhilafi hadithi Busra, tofauti na hadithi ya Busra ambayo tutaisoma dakika chache zijazo. Wasahahu aidha Ibn Hibban, na pia hadithi hii ameipokea na amesahihisha Ibn Hibban wa Tabarani wa Ibn Hazmi wa taafahu Shafi'i wa Abu Hatim wa Abu Zur'ata wa Al-Baihaqi wa Ibn Jawzi wa awdaha Ibn Hibban dhalika. Maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii: masistu dhakari masistuhu massan min babi qatl, wa maanahu afadtu yadi, nimegusa kwa mkono wangu. Alaihi alhamzatu lilistifhamu, neno ya alaihi kuna hamza imetangulia hapa katika neno hili ambayo ina maana ya kuulizia swali. Watati litalabi tasawuru au tasdiqi, na imekuja kwa maana ya kama kumweka attention yule anayeulizwa apige picha au asadikishe kile alichoulizwa. Almuradu huna talabu tasawuru alladhi jawabuhu binaam au la, ni kuleta picha ya kutakiwa kujibu ndio au hapana. Walidha ajaba sallallahu alaihi wasallam bila, na hapa Mtume alivyosikia swali akasema hapana. Innama huwa bid'atun minka ta'lilu liadami wujubi alwudu min masi dhakari. Hii ni sababu aliyoelezea ya kuto kuwajibishwa kuchukua udhu eti kwa kitendo cha kugusa utupu wa kiume. Inama inna harfu tawkid, inama kuna inna ambayo ni harfu tawkidi, yansibu lismu wa yarfau alkhabar, illa anna ma alharfiyya kafatuha anil amali fasara minhuma adatu hasrin. Hii inama imekuja imekuwa na maana ya kudhibiti, qamat maqama nafi illa, na imekaa nafasi ya kukanusha illa. Faafadat lhasri, inafidisha kwamba hakuna maana nyingine isipokuwa ni kiungo cha mwili wako. Bid'a bifatihi lba bataa, kwa kuweka fatha ba almuwahada wa kasriha, bid'a kwa kukasra pia inajuzu. Baadaha dad mujamatan sakina, baada yake fuatiwa na harfu dadi yenye nukta. Min lahmin wa ghairihi, min lahmin wa ghairihi ni kiungo kinachotokamana na nyama na vinginevyo. Minka ay min jasadika, hicho ni kiungo cha mwili wako. Mithla alyadi warijli wa ghairihima, ni mfano wa mguu na mkono na vinginevyo katika viungo vya mwili wako. Kwa hiyo kisikupe tabu utakapokigusa eti ukachukue udhu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alivyosema. Sasa hadithi ya Busra ndio hii nambari 67, tuisome tena wote kwa pamoja. Wa an Busrata binti Safwana radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man massa dhakarahu falyatawadda, akhrajahu al-khamsa wa sahahu at-Tirmidhi wa Ibn Hibban wa qala al-Bukhari huwa asahhu shay'in fi hadha al-bab. Yeye kutoka kwa Busra binti Safwan radhi za Allah ziwe juu yake, hakika ya Mtume wa Allah rahma na amani ziwe juu yake amesema, man massa dhakarahu, mwenye kugusa utupu wake na atawaze. Akhrajahu al-khamsa, amefanyia takhriji hadithi ya al-khamsa na amesahihisha Tirmidhi na Ibn Hibani na Bukhari amesema ndio hadithi sahihi zaidi katika mlango huu. Daraja la hadithi hii, alhadithu sahihu rawahu Maliku Rakam 93 wa Shafi'i juzu thania safha 12, na Abu Daud na Nasai na Tirmidhi na Daraqutni na Al-Hakim wa Sahahu Ahmad wal Bukhari wa Tirmidhi wa Daraqutni wa Ibn Ma'in wal Hazimi wal Bayhaqi wa ghayrihim. Qala fi at-Talkhis, qala al-Bayhaqi yakfi fi tarjih hadith Busra ala hadith Talqi anna hadith Talq lam yakhrijuhu shaykhani wa lam yuhtaja bi ahadi riwayatayhi. Hadithi ya Talqa haijatolewa kwa Sheikhani Bukhari na Muslim na wala hawakuitolea hoja kwa moja ya riwaya zake. Wa hadithu Busra qad ihtaja bi jami' riwayatihi, na hadithi ya Bisra imetolewa hoja katika riwaya zake zote, ila anahuma lam yukhrija, isipokuwa hawakuifanyia takhriji hadithi hiyo. Qala muharriruhu afa Allahu anhu idha ta'amalna kalama a'immatu alhadithi fi alhadithaini hadithu Talq wa hadithu Busra lam najidu fihima ma yujibu isqati ahadihima. Tukiangalia maelezo ya maimamu kupitia hizi hadithi ya Talqi na Busra, hatujapata kinachotuwajibishe tuache nyingine tuichukue nyingine, bali wa adam i'tibari fayabqa wajhu aljamu baina alhadithaini. Hapa sasa itatupasa tuzifanyie kazi hadithi zote mbili. Wasayati fi alkalami ala matli alhadithaini insha Allah taala, na maelezo yatakuja baadaye biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii: Busra bidhammi albaa almuwahhada wa sukuni sini almuhmala alquraishiyat alasadiya. Huu ni Muquraishi na ni katika familia ya Asad. Min ismu shartin jazimin, massa fi'lu shartin, na massa ni fi'li yake sharti, walfa rabitatun, waliyatawadda, neno yatawadda jawabu sharti, ni jawabu la sharti. Mafunzo na ahkamu tunazozipata kupitia hadithi hizi mbili. Alhadithani sahihani, hadithi mbili ni sahihi jamani, usije ukapata sasa mkanganyiko. Sasa hapa ndio tunapata maana yake. Hadithi ya Talqi inaonyesha kwamba mwenye kugusa utupu wake ni kiungo katika kama vile mkono na mguu na pua na mdomo na masikio, haikupasi kuchukua udhu. Na hadithi ya Bisra inaonyesha kugusa utupu wako basi wewe kimbilia kuchukua udhu kwa sababu tayari udhu umeshatenguka. Sasa hadithi zote ni sahihi, tuzifanyaje? Alhadithani sahihani wamahuma amkana aljamu bainahuma i'maluhuma fahuwa aula min isqati ahadihima bil akhar. Vyovyote itakapotupa picha kwamba tuzifanyie kazi zote mbili, itatulazimu kuzifanyia kazi zote mbili na kuto kuiacha nyingine. Hadithi Talq yadullu ala anna man massa dhakara la anna massa dhakar la yunqidhu alwudu. Hadithi ya Talq inaonyesha mwenye kugusa utupu, kitendo cha kugusa utupu hakitenguzi uzi. Waqad allalahu biqauli, na Mtume ameelezea sababu kwa kusema inama huwa bid'atun minka, hicho ni kiungo tu. Sasa kwa nini kutengue uzu na ni kiungo cha mwili wako? Walbid'atu alqit'atu min ayi udwin min a'dhaika, na sehemu ni sehemu ni kipande cha nyama katika moja ya viungo vyako, viwe vidole, mikono, bega, pua, sikio, mdomo, miguu, vidole, goti, la ni sehemu ya viungo vya mwili wako, kwa hiyo hakiwezi kutengua uzu. Na hadithi ya Busra ni yadullu ala anna man massa dhakarahu yunqidhu alwudhu, inaonyesha kwamba mwenye kugusa utupu wake inatenguza uzu. Afdala ma yujma'u baina alhadithaini bi ahadi tariqaihi, na moja ya kuzikusanya na kuzifanyia kazi hadithi hizi, awalu annahu yunqidhu alwudhu idha masahu min ghairi hailin, utatenguka uzu ukigusa utupu wako kama utagusa pasina kizuizi. Fa in masahu bihaili lam yunqidhu alwudhu, kama utagusa juu ya kizuizi basi haitotengua uzu. Wa yuayidu hadha alqawlu riwayata arrajulu yamussu dhakarahu fi salah, eti mtu anagusa dhakari yake katika swala. Fasala laisati mahallu lamsul farji bila haili, na swala ni sio mahala ambako mtu anaweza akakaa bila ya nguo. Na maana ya pili, Anna man massahu bishahawatin yunqidhu lwudhu, yule atakayegusa utupu wake kwa matamanio basi itatenguza udhu. Wa masu bidunihi la yunqidhu, na ukigusa pasina matamanio basi haitenguzi udhu. Waljamu wal akhiri aujuhun wa aqrab, na ya mwisho ndiyo ambayo ina namna na ndio karibu katika maana. Dhalika anna dhakar qit'atun wa bid'atun minka, kwa sababu utupu wa kiume au wa kike ni kiungo katika mwili wako. Anna lamsu masi adiin, mwenye kugusa kwa kawaida, lam yusahibuhu shawa, pasina kufungamanisha na matamanio, pamujarradu lamsi laisa naqidan, kitendo cha kugusa hakitotenguza uzu. Wa innama anaqidhu ma yakhruju min ahadi sabilaini bisababi lamsi, isipokuwa kinachotenguza udhu ni kile kinachotoka katika moja ya njia mbili ambayo ndio sababu ya kugusa. Wa biduni shahwa hadha alkharij, na pasina shahwa kwa hichi kinachotoka muntafin. Ama idha sahabatu shahwa, ama atakapokuwa amefungamanisha na matamanio, fa inna dhalika yakunu madhinatu khuruji almadhi, itakuwa ni sababu ya kutoka na madhi. Wa huwa naqidhu, na madhi ndio ambayo yanatenguza uzu. Kama anna faurani shahwa wa hararatiha almunafiyata lilibada la yutfiuha wa yuskinu haijanuha illa alma, na kwa sababu kule kupanda matamanio na kupata joto ambalo linaondosha fikra ya swala ya ibada, la yutfiuha, haiwezi ikafunikwa wala haiwezi ikazimwa na kutulizwa isipokuwa baada ya mtu kutumia maji. Wala siyama biniyati lwudhu, na hasa mtu atakapotumia maji kwa nia ya kuchukua udhu. Wa huwa ibada yusibuha min nia, na hiyo ni ibada ambayo inafungamanishwa na nia. Wa dhikru ma yuskinu shahwa, na dhikri ambayo inaweza ikatuliza matamanio ya nafsi. Ndugu mtazamaji, ni kipindi hicho kilikuwa ni darsa ya Bulughul Marami. Tunaishia hapa na insha Allah tena tutakuja kuendelea siku nyingine tena na wakati kama huu. Tumuombe Allah jalla wa ala an yuriyana alhaqa haqa wa yarzuqna tibaahu wa an yuriyana albatila batila wa yarzuqna ijtinabahu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin wa ila liqa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.